Haleluya. Vijana mmenielewa? Na sio vijana tu, hata kama uko hapo umeguswa, fanya jambo. Hizi mic zinatuhusu wote. Haleluya. Haleluya. Haya makamba haya tulinunulia ni feki. Zinatakiwa kamba zingine, waya zingine. Kuna waya ambazo ziko vizuri, wanabadilisha na vichwa, wanakufungia vizuri OG. Yaani haukunji kunji wala nini. Na Mungu atatusaidia, tutatoka kwenye haya makamba kamba, zitakuwa wireless tupu. Haleluya. Si unanielewa? Kwa hiyo wewe ni asili ya nani? Ya Mungu. Na asili ya Mungu ni utoaji. Hebu ufungua kitabu cha Kutoka, Kutoka ile sura ya 10 mstari wa 6 mpaka wa 9. Kutoka, tunaona Farao anawang'ang'ania wana wa Israeli. Musa na Haruni wametumwa kwenda kumwambia Farao kwa habari ya kuachia wana wa Israeli, lakini Farao anawang'ang'ania, anawapa masharti namna ya kuondoka. Musa naye akampa sharti lake, kaendelea mbele, Farao akawafukuza. Kutoka sura ya 10 kuanzia mstari wa 6. Mwanangu unasoma, ngoja ni mstari wa 6.
Inasema, na nyumba zako na nyumba za watumishi wako na nyumba za Wamisri wote.
Hebu rudia tena.
Kuanzia mstari wa 6.
Ehe.
Nasema, na nyumba zako na nyumba za watumishi wako na nyumba za Wamisri wote zitajawa na nzige.
Ehe. Ehe. Zitajawa na nzige.
Mfano wake baba zako wala baba za baba zako hawakuona tangu siku walipoanza kuwapo juu ya nchi hata hivi leo. Basi akageuka na kutoka kwa Farao.
Huo ni ujumbe wa kina Musa wanamwambia Farao. Mstari wa 7.
Ndipo watumishi wa Farao wakamwambia,
Ndipo watumishi wa Farao wakamwambia,
mtu huyu atakuwa tanzi kwetu sisi
mtu huyu atakuwa tanzi kwetu sisi hata lini?
hata lini? Wape hawa watu ruhusa
Wape hawa watu ruhusa waende zao
waende zao wamtumikie Bwana
wakamtumikie Bwana Mungu wao.
Mungu wao. Hujatambua bado ya kuwa Misri imekwisha haribika?
Hujatambua ya kwamba Misri imekwisha haribika?
Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao,
Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao,
naye akawaambia,
naye akawaambia,
nendeni mkamtumikie Bwana
nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu.
Mungu wenu. Lakini ni kina nani watakao kwenda?
Lakini ni kina nani watakao kwenda? Sikia majibu ya Musa.
Musa akamjibu,
Musa akamjibu,
tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu
tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu,
na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Keti. Unaona hapo? Lakini Farao ukishuka chini akatoa kigezo, akasema huko litawapata jambo baya. Kwa mtaenda watu wazima tu, watoto watafanyaje? Watabaki. Akili ya Farao ilikuwa twende tukamtumie. Yeye alijua kwa sababu zamani walikuwa wanapanda milimani kwenda kufanyaje? Kuabudu. Unanielewa? Kama Ibrahimu alivyokuwa akipanda kwenda kuabudu, ndivyo Farao alijua ya kwamba wanapanda kwenda kuabudu, alafu watafanyaje? Watarudi. Kumbe lengo la Musa sio kupanda tu kwenda kuabudu, yaani huko ni kuhama. Hawatakiwi tena kuwepo kwenye nchi ya nini? Ya Misri. Musa akasema tutakwenda na binti zetu na watoto wetu na kondoo zetu na ng'ombe zetu na wazee wetu Maana imetupasa kwenda kumfanyia Bwana sikukuu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Musa alikuwa anajua, na kipindi hicho maana yake walikuwa wanatakiwa kutoka na mifugo, kwa sababu ilikuwa wakifika sehemu wanapofanya ibada lazima wamtolee Bwana mwana kondoo au ndama aliyenona. Hello? Au ndama aliyenona. Na ukisoma namna walipotoka Misri, Biblia inasema Bwana akawapa kibali, akawaambia nendeni mkatake kila mtu kwa jirani yake vyombo vya thamani. Na vyombo hivyo zamani, unajua haya vyombo vya udongo yalikuwa sio vyombo vya thamani. Zamani kuna mabakuli ya dhahabu yalikuwepo, unaelewa? Yalikuwa yanatengenezwa mabakuli kwa njia nini? Ya dhahabu. Kipindi hicho dhahabu ilikuwa inatumika kwa mambo mengi, kujengea mpaka nyumba, kuwekea nini, mpaka milango inakuwa ni ya dhahabu, mtu anatengenezea nini? Dhahabu. Baada ya dhambi kuingia, udhalimu kazidi, dhahabu saizi inafichwa, tunatengenezea vichuma, tunatengenezea viudongo. Haleluya. Hizo 500 500 ni vichuma, unanielewa? Hiyo sio fedha, hizo ni vichuma. Vikisha muda wake kapo mikononi mwako, hufanyii kitu chochote, umeingia nini? Hasara. Lakini ukisikia fedha, maana yake ilikuwa ni shilingi iliyoishwa kama 500, lakini ni ya dhahabu, ilikuwa inaitwa fedha. Dhahabu yalikuwa ni madini ambayo bado hayajaunganishwa kutengenezwa kitu chochote, inaitwa dhahabu kama dhahabu. Lakini ukisikia fedha, hapakuwepo noti, palikuwa na shilingi zinazoitwa fedha ambazo ni dhahabu. Ikipita muda wake unaipeleka kwenye moto tena, unaiyeyusha, unaenda kuuza kama madini. Maana ilikuwa haina nini? Hasara. 10,000 ya zamani nenda nayo dukani sasa uone kama hawajakutimua. Hello. Sasa wakaenda wakataka vitu vya thamani kwa Farao, na wakapata kibali, wakapata vile vitu vya thamani, wakaondoka navyo, wakasema tunakwenda tukamtumikie navyo Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kijana, wakati wa neno sipendi mtu kutoka nje. Kwenye sifa mbona sijaona mnatoka? Sasa vijana ndio mna tabia hiyo. Sipendagi kweli kwa shetani huwa anaiba hapo. Haleluya. Usikubali wakati wa neno mtu akutoe nje. Shetani huwa anafanyaje? Ndio maana wakati wa neno wengi wanafanyaje? Wanasinzia. Kwa nini? Hiki ndo chakula kitakachokusaidia wewe kuvuka mahali ulipo kwama. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Kumtumikia Mungu na mali zako maana yake ni kujitoa moyo wako kwa upendo. Ukimpenda Mungu, vya kwako huwezi kumzuilia kumtolea nani? Mungu. Narudia tena, ukimpenda Mungu huwezi kujizuia vya kwako kumtolea Mungu. Ngoja nikutolee mfano mzuri. Ukitaka kujua upendo, unene upendo ni wale watu waliojizatiti katika roho na kweli, wamependana kweli, wapo kwenye process za kufunga ndoa, ni wachumba. Mmoja akimwomba mwenzie kitu, yaani hapo ataenda hata kukopa. Unanielewa? Ataenda mpaka sasa. Kibaya zaidi, kijana ambiwe sitaki kutumia kiswaswadu, siku hizi smart ziko nyingi, mimi nataka smart. Hapo ndugu yangu, hapo kijana atachacharika mpaka anapeleka nini? Smart. Vijana hapo hapo mmeinamisha vichwa chini kama mjui vile. Tusidanganyane vijana, mpo. Haleluya. Benja upo? Unanielewa? Utanunua tu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Ya upendo.
Mungu alitumbia hivi kwa sababu ya upendo. Hataki kuona watoto wake wakiteseka. Sasa anakupima kwenye huo upendo. Na mimi nataka mwanangu unitolee dhabihu 1 2 3. Hapo pagumu. Hapo mwanangu, nikwambie kitu. Nadhiri ni mbaya sana. Kama hujaelewa nadhiri ni mbaya sana. Kabla hujaweka nadhiri, anza kwanza kujichunguza. Unamuhimili Mungu anapokuletea hivyo? Hatari sana. Hakuna kitu kinachomfunga mtu kama nadhiri. Na wengine tunahangaika kwenye maisha yetu, Bwana afungua milango, kumbe milango imefungwa, kuna nadhiri hukutoa. Unaelewa maana nadhiri? Nadhiri anaanza kukupa kwanza Mungu, wewe ndio unakuja unakamilisha. Hana akamwekea Bwana nadhiri, akasema, endapo utakaponipa mwana mwanamume, nami nitakutolea madhabahuni iwe sadaka, atumike kwako siku zote za maisha yake. Kumbuka hana mtoto. Hana nini? Mtoto. Alipomzaa Samueli, alipomaliza kunyonyesha tu, akampeleka Shilo madhabahuni kwa kuhani. Kuanzia leo mtoto ni wa nani? Niliweka nadhiri na Bwana, ni wa Bwana. Kwa kila mwisho wa mwaka walikuwa wanaenda mwaka kwa mwaka kwenda kule kuabudu, kulikuwa ni mbali. Kwa hiyo alikuwa anatoka na vinguo na vizawadi vya mtoto, anampelekea wapi? Madhabahuni. Sio mali yake tena, ni mali ya nani? Ya Bwana. Uliweka nadhiri gani afu Bwana akafanya afu kutoa? Unaona hapo? Mama mwingine aliweka nadhiri tena hata kutangaza wala kuahidi popote hapa kanisani. Yaani Mungu ukinitendea 1 2 3, Power Mixer kitu gani? Tatoa sadaka kiasi fulani kwa ajili ya kuchangia Power Mixer. Na alikuja akatoa. Laki hizo aliweka nini? Yaani Mungu huwa anasikia haraka kwenye nadhiri, lakini usipoitoa, yaani hata ukimwekea kwenye kitu kikubwa atakifanya. Anakusubiri sasa wewe uliosema ukishapata ukatoe. Hapo ndo wengi tumejifunga. Sema Bwana Yesu nisaidie. Bwana Yesu nisaidie. Hapo tulijifunga kuweka nadhiri. Yaani kama una uhakika karoho kako kakumpenda Mungu, unajua unaweza ukataka vitu vya Mungu. Kuweka nadhiri ni kusurutishwa kwa hitaji ulilo nalo ili Mungu akufanyie haraka wakati wewe hauna moyo wa kufanya kwake. Naye Mungu ni mwaminifu sana, anakuangalia kwanza. Ngoja mimi namtendea, acha ajipige pini mwenyewe. Bwana anakutendea kile ulichokuwa unataka, alafu anakuangalia, toa sasa. Toa. Ngoja nikutofautishie hapa. Usichanganye kati ya ahadi na nini? Nadhiri. Michango ya tailizi hii sio nadhiri.